Kwa maji.
Kama ni vizuri mlinisaidia, lakini mbona hamkumtandika yule mtoto?
Sasa tutandike mtu hivyo na mtoto bado ni mtoto wa shule, arudi shule.
Ah, basi kama ni mtoto wa shule arudi shuleni, ache upumbavu wa kushinda akipigana na wanawake huku nje.
Unajua amepigwa sana na kienyeji wa Kisii. Watu wanauliza hivi, mbona wewe kwa kila show unakuanga na matusi sana?
Watu tumepungua pungua. Sasa ngoja tupigane pigane na wao wote, tubaki tu wachache. Alafu tukibaki na wachache mimi nitakuwa ndo mama lao.
Kazi yako ni ndio bingwa.
Na mimi si ndo bingwa pale, mimi ndo nashinda. Kwani hapo nikuuliza? Ah, mimi ndo yule. Obidan tayari ashasema, hata ashaniambia kisiri siri. Kaniambia usijali, nitakuchagua.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Vipi, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver, hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Sinawaambia tu continue subscribing na our normal is normal, si ndio?
Ya kweli.
Mambo vipi manzi wa Mombasa?
Salama.
Pole.
So ananiambia pole nini wakati huko nisaidia wakati huo?
So watu endelee kusubscribe na nawapenda sana. Mungu awabariki. Mbona ulipigwa kama mtu unarushwa, watu wanasema una control.
Watu wagani ambao wamesema? Mtu ambaye amesema hivyo ni mpumbavu sana, na angekuja pale pia akawa asukumwe hivyo, I hope angelisikia vile ambavyo mtu anasikia akiwa kwenye maji kama hujatarajia.
Sasa wamesema hivi, wewe maybe huwezi jua kuogelea.
Mimi maji sijui, ushapata. Na vile ambavyo sasa pale nilikuwa sijajitayarisha. Ilikuwa bahati mbaya nayo. Kwani mtu sasa ukichukuliwa angushwe chini hujui kunini kujibalance.
Yo, so sijui mbona nyinyi mnapigania mtu mmoja na wanaume tumejaa huku Kenya.
Ehe, sio sisi nyinyi. Sasa basi kama wewe saizi sio ni mwanaume pia. Mchukue Jude Magambo awe wako, aondoke kwenye hichi kipindi. Mwanzo ananikera, yani ni kero tu. Ananiudhi. Sasa ningelikuwa na uwezo mimi ningemtoa kabisa nimregeshe kwao.
Hebu songa hivi kidogo, unaona cameraman anatingika kama mlevi. Usiende mbali bro. Mwenye ako nyuma ya kamera ni Brighton the PL, kimbia kwa YouTube yake msubscribe. So akichukua video vibaya mjue ni Brighton amechukua vibaya.
Kweli.
Kweli, si ndio? Lazima ni mtaja ndiye ashike vizuri, si ndio?
Na Brighton ni
Waende wa subscribe pia, anafanya kazi poa sana.
sana sana, afanya kazi nzuri sana, na pia mimi ninaweza ambia watoto wa subscribe kwa Brighton the PL.
Uliona venye tulisaidiana kutoa kwa nini? Kukutoa kwa maji.
Kama ni vizuri mlinisaidia, lakini mbona hamkumtandika yule mtoto?
Sasa tutandike mtu na mtoto bado ni mtoto wa shule, arudi shule.
Ah, basi kama ni mtoto wa shule arudi shuleni, ache upumbavu wa kushinda akipigana na wanawake huku nje.
Unajua amepigwa sana na kienyeji wa Kisii.
Hata ningelikuwa pale ningemsaidia kumtandika.
Amepelekwa mochari wanasema, lakini wapi, amefaint kidogo tu. Kijana ana faint kiasi tu.
Najua atapona, atatoka na akiondoka hivi mimi na yeye hapo hapo. Tena akitoka hospitalini tu hivi mimi pale mlangoni. Na mbunda bunda, yani atajutia, yani yule kunisukuma kwenye maji tu. Na wakati mimi mwenyewe nini weather ya bara mimi siwezani nayo. Maji yenyewe ni ya swimming pool. Mwenyewe nimezoea maji ya chumvi. Mpaka mwenyewe nasikia kama ananikera tu. Mwanzo sasa angalia nilibidi sasa niende hospitalini, ushapata. Obida nilibidi akanipa pesa akanipeleka hospitalini, nikasikia angalau nikaangaliwa. Mwanzo nilikuwa masaa ya baridi, nilikuwa usiku. Kaniangusha kwenye maji na mwenyewe nimepelekwa dina, nimeamua kuvaa dera angalau niweze kunengua kiuno vizuri kumnengulia Obidan. Kwa nimemvalia dera.
Wageni wapi wakakuchafua?
Kanichafua mimi hata nikakosa nini? Sasa nikakosa sasa nguo hata ya kuvaa, ilibidi nikanunua nguo.
So na niko na swali na nilikuwa naomba nikuulizie, sijui kama unaweza nijibu vizuri.
Niulize.
Watu wanauliza hivi, mbona wewe kwa kila show unakuanga na matusi sana?
Sasa kama ngoja nikuulize, unajua matusi, kuna matusi. Na pale sijatukana. Pale sijatukana kabisa. Sasa watoto ambao mnasema nina matusi, poleni sana, samahani sana. Mwanzo bado sijaongea. Pale napitia juu juu tu. Ushapata, na nikiingia ndani mtakoma. Bado sijaingia ndani. Yale ni mambo ya juu juu. Kama mkundu firimbi, ile ni mtu ambaye hana lolote, hana mbele wala nyuma. Hiyo ni jina tu.
Sasa ni mkuu. Ushapata ni kupeana na peana nyuma kabisa. Sasa nitakosa nataka niite vipi? Matako ni hii nyama ya juu kwa Kiswahili. Shimo. Sasa hiyo akipenda matako sasa atakuwa akipenda ngozi. Na hana chochote mwenyewe huku nyuma haja anakaa mifupa. Sasa pale ambako kuna kii ni pale kwenye ile shimo. Ile shimo mkuu funza watu wangu. Na sasa hapo ndipo anapeana aende akawa mwenyewe.
Haya, hiyo bado ni matusi.
Sema tu singali anafanya mwenyewe afanye atafute mwanamke afanye naye tendo la ndoa, lakini sio yeye anatafuta wanaume atiwe nyuma.
Yeah, sema tendo la ndoa siku.
Shanti wa nyuma sana. Kwani ni siri? Dunia nzima inajua Jude Magambo.
Kuna watu wa Mombasa wanalalamika sana, wanasema unaharibia Mombasa jina.
Watajua wenyewe. Kama wanataka niwatengeze jina wanilipe basi, lakini ukweli Mombasa ni hivi. Mombasa matusi ni kama chakula. Hata mtoto mdogo miaka 4 atakutukana mkundu huo. Ana kigirema mkundu huo ni mkundu wako ndani. Ndio ashakutusi na yeye anaona kama ni nini tu, ni kawaida tu. Yeye hata haoni kama ni shida. Yeah, so watu wa Mombasa wanaelewa. Mtu ambaye anasema sijui unaharibia watu wa Mombasa jina, yule ni mbara. Mwanzo Mombasa yule si matusi kabisa. Kwetu sisi sio matusi.
So tuseme watu wa Mombasa mko na tabia chafu ama nisemeje?
Hatuna tabia chafu, sisi ni watu wazuri sana. Ukija na njia nzuri, sisi tuna ukarimu mzuri sana. Tunajua jinsi ya kumkaribisha mgeni, jinsi ya kumweka vizuri mume, jinsi ya mambo mengi sana tunajua. Ushapata? Lakini sasa shida ni moja tu. Ikifikia ukinikosea, ukinichimba chimba, utakipata. Mtu alijua jiji ndugu yangu. Mwanzo Mombasa hatubanduki na haturudi nyuma. Ikija tunabishana naye kawaida.
Wah, ni noma tena sana. Unajua wengine sijui, wengine wanasema wanapenda Jude hata kama ni gay lakini wanampenda. Sijui unajua mwanzo mwanzo watu wanachukia mtu alafu baadaye wanakuja wanampenda. Kuna watu wanakupenda, kuna wengine wanapenda Manzi wa Nairobi. So kila mtu ana mafans wake.
Na mimi ambao mnanipenda nashukuru, na pia nawapenda pia, na wale ambao mnanichukia pia nawapenda bado bado hivyo hivyo. So mtanichukia kisha mtanipenda, mtanizoea kwenye industry. Mwanzo sitoki. Kwenye ObidanDela mimi ndo mke. Na hapo sibanduki. Jude Magambo anarudi zake nyumbani, akaenda aende shule akasome, sijui ni class 4, aende akasome some.
Ni form 2 wewe usharudi nyuma sana.
Yule bado anafaa rudi class 4. Class 2 atakuwa class form 2 atakuwa amerukishwa rukishwa vidarasa. Mwanzo bado ni mchanga sana. Kweli? Sasa mimi yule siwezi bishana naye, nikimshika nitambafua. Ombe Mungu sana tuje tukakutana.
Na acha nikwambie hivi, mimi naweza ona hivi. Ukiendelea kuchange change tu, ukiendelea kuchange matusi mengine kama ni hiyo wengine wanasema tendo la ndoa. Ukichange unaona inawezekana uchange.
Naweza badilisha, lakini sasa nikuulize. Mkundu utaita vipi na Kiswahili kizuri?
Si unasema tu nyuma.
Nyuma kuna nyuma nyingi, kugeuka hivi ni nyuma.
Mtu ataelewa tu.
Sidhani, lazima waeleze vizuri ndio waelewe. Wajue kama ni shimo ya si shimo ya. Mbona unaangalia na wewe? Pia unataka kutiwa nyuma? Tatiwa tu. Wanaume huku nje huko ambao wanataka tight tight huko nyuma. Kwanza mwenyewe ni virgin, najua hujagusa huko nyuma. Utasikia raha.
Nikuulize, kuna vitu huwa wanatumia before kuja kwa interview kwa show.
Mimi niko sawa, mwanzo nikitumia mimi sasa ndo chizi. Hizi kamera zote na kila kitu nitaondoa. Nikivuta mtu niweza, mwanzo mimi hapa nitavuruga. Yule Jude Magambo nikimwona kidogo ndo basi.
Kwa minute ngapi? Brighton.
Sasa mimi yule bro nani yule ObidanDela namwambia asante sana kwa kuambia Jude aende shuleni. Pia mimi namuunga mkono. Lakini sasa pale ajue sasa nasikia raha mwanzo, ajue nimebaki sasa mimi sasa competition bado inaenda ikipungua. Sasa nimebaki mimi na wenzangu wale wachache na wale ambao wako hawanitishii.
Na Manzi wa Nairobi naona anajitoa toa, amerudi kwa, anakaribia kurudi kwa Ajab Comedian.
Mwanzo Nairobi mwacha hata haeleweki. Sijui kama yuenda mbele ama yuenda nyuma. Yule mimi hata simuelewi elewi, lakini sasa yule pia hanitishi. Lakini competition bado ikibaki ni sawa. Mwanzo tukiwa mimi na Mwanzo Nairobi, wajua sasa tutakuwa tumepungua pungua. Sasa ngoja tupigane pigane na wao wote, tubaki tu wachache. Alafu tukibaki na wachache mimi nitakuwa ndo mama lao.
Kazi yako ni ndio bingwa.
Na mimi si ndo bingwa pale, mimi ndo nashinda. Kwani hapo nikuuliza? Mimi ndo yule. Obidan tayari ashasema, hata ashaniambia kisiri siri. Kaniambia usijali, nitakuchagua.
Na nikuulize wewe, sijaona mkikisi na Obida.
Hai, nataka uone tukikisi. Hata tendo la ndoa kidogo tu, tendo la ndoa lifanyike.
Yeah. Na hivi hivi karibuni nitampa mimi. Na nikimpa wajua ndio sawa wedding gown imeisha hivyo. Mwanzo nikimpa hachagui tena, hata haiendelee, inaisha hapo hapo. Mwanzo nikimpa nasahau, napagawa, nasahau na kila kitu. Nasahau mpaka Manzi wa Kibera, nasahau mpaka hao wengine. Nasahau mpaka Jude Magamba alikuwa na kama nilimpa nyuma. Na nikumbuka mimi peke yangu.
So tuseme main thing, Jude Magamba arudi shule atoke kwa hiyo show ya Obidan. Kabisa, mpaka mafans unaona wengine wamesema hivyo.
Arudi shuleni mwanzo, yule mtoto ni mchanga sana. Ushabada. Sasa hizi akianza kujiharibu, unajua maisha yake ndio anaharibu peke yake. Yeah.
Na ni issue gani unaona kama uliona walipigana na manzi kienyeji wa Kisii, uliona si ndio?
Yeah, niliona.
Ni nini sababisha mpaka wakapigana?
Si ni upumbavu wake lakini. Mimi hata ningelikuwa pale ningeongeza, yaani tungembunda bunda. Ha? Mwanzo mwenyewe anataka kupendwa na yeye mwenyewe hana mwelekeo. Hana matako, hana, amebaki tu mifupa. Yeye mwenyewe ni mchanga, amekonda kama kijeti. Kama kiberiti, ni kichwa tu. Mwenyewe hata sijui kama kupeana nyuma, hata sijui tahara. Ana expect labda Obidan mwenyewe labda amebeba kile kidude. Alafu akimtoboa ndo basi. Anabaki akiharisha.
Kuisha. Ndio kuisha.
Ah, ndio hivyo anaisha. Alafu abaki akiharisha, tunaweza kumpeleka hospitalini. Afadhali hata mpigwa na kienyeji.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru.
So tuma watu wa kusubscribe pia kwa YouTube yako.
Oh guys, by the way, yeah, guys, hapa ni Manzi wa Mombasa aka Pinless Music, pia naimba. Njoni kwenye akaunti yangu ya YouTube, subscribe, like na watch. Mnipea full support. You can just share the link pia. Ya msemo yule mwanamke mpumbavu ambaye anaongea matope ndo huyo. Sina shida.
So mazee, napenda sana, continue subscribing to Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Watu wako nyuma ya kamera ni watu wawili. The Moa Classic. Waende msubscribe pia agro saizi anakuja vizuri sana. Moa Classic ni yule kijana alifanywa na Brighton TPL. Kijana akajiangusha from hiyo floor ya juu karibu akufe, lakini Mungu naye ni nani? Mungu ni mkuu sana. Yeye naona atingiki kama mlevi kwa nyuma ya kamera, ako sawa kabisa. Subscribe.